Vipi mambo vipi?
Mambo sio poa.
Bwana, safari ya kurudi kurejea Dar es Salaam ishakuwa ngumu.
Safari ishakuwa ngumu. Yaani tunatamani ile Azam meli ya mizigo ile isiondoke mapema. Tuondoke nayo sasa hivi kuficha aibu. Hichi kinachotokea hapa kwanza ni matokeo ya kuumiza na kukatisha tamaa sana. Tunakuja kuisupport timu inakuja inafungwa. Of course mpira kwanza tuupe heshima wake. Kwa siku ya leo mimi sina wa kumlaumu sana. Kwanza tunawapongeza wapinzani wetu, wamecheza mchezo mzuri pia hata namna ya goli. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 20 tumeutawala mchezo, lakini tulishindwa kwenda kutengeneza nafasi na kwenda kufunga. Wenzetu wakatumia makosa wakapata nafasi moja wakaenda wakayafunga. Mi nawapongeza, lakini moja kwa moja ukiangalia kwenye nafasi yetu sisi Simba inaonekana tulikuwa tuna makosa mengi sana kwa upande wetu. Kwanza Doumbia alikuwa kama anatukaba. Leo hii mimi japokuwa nilikuwa nasema mchezaji anahitaji nafasi nyingi uwanjani, lakini kwa Doumbia championship wachezaji kama wa Doumbia wako wengi sana. Nadhani viongozi wetu kwa hili wametukosea tusajilia mchezaji wa daraja kama la Doumbia wakati huo Popita yuko zake Mbweni. Nadhani kwa upande wangu mimi naona viongozi wametukosea sana kutuletea Doumbia wakati Popita yupo. Alikuwa anatukaba sana uwanjani.
Peter ulikuwa unamuona mpaka sasa anatajwa pia, lakini bado anatajwa Mgunda pia.
Mgunda bado ni wa kawaida, ukiangalia kwa namba bado Popita msimu jana amefunga magoli mengi tofauti na Mgunda. Kwa hiyo kuna wakati hata viongozi wetu tuwasajilie, tuwasaidie kufanya usajili. Pengine majukumu yanakuwa yamewabana. Popita hata mbadala sahihi wa mwalimu alikuwa ni sahihi. Na pia kwenye eneo zima la ushambuliaji kwa Simba Sport Club inaonekana bado hatujalipatia dawa. Baada pia kumtoa Doumbia, unaona bado timu ikawa inapata shida sana kwenda kulivuka ngome ya ulinzi ya Yanga. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, lakini Simba pia kocha anatakiwa awai kwenye uwanja wa mazoezi aendelee kuboresha, kwa sababu dirisha lipo wazi. Nadhani ni muda sahihi sasa wa kuendelea kuongeza kwa zile nafasi.
Maana halisi kwamba kumpoteza Selemani Mwalimu mmepata pigo.
Ni pigo kubwa sana, ni pigo kubwa sana, japokuwa nilimsikia kiongozi wangu alikuwa anasema mwalimu wa nini, lakini leo ndo nimegundua kwamba mwalimu ana nafasi kubwa sana kwa upande wa eneo la mwisho la ushambuliaji, kwa sababu Doumbia angeonekana kupwaya angekuwepo mwalimu, kwa sababu kama ucheze na mshambuliaji unawafanya wale mabeki namba 4 na namba 5 wakae kwa huru, mipira mingi inakuwa inawafikia, wanakuwa wanaitoa tofauti na ambavyo angekuwepo, angekuwa anafanya harassing, mipira ingekuwa inachelewa kutoka kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Haya bwana, shukrani sana.
Nashukuru pia.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.